Mwalimu, mwalimu, huyu mtu tumemfumania. Sasa kama mimi ningewauliza swali hivi, mtu anazini peke yake eh? Mtu anazini peke yake? Ema, ulishaona mtu anazini peke yake? Wapi na wapi? Ningewaambia niletee aliyekuwa anazini nao, ili naye ni mhukumu, ni wahukumu, maana wote ni dhambi. Ameni. Punga mkono wako juu namna hii. Nataka nikwambie, sio mimi, sio askofu, sio mchungaji, sio mwimbaji, wote tunatenda dhambi. Tumekaa kwenye neema ya Bwana tu, tuna rehema na neema. Ingekuwa sio rehema na neema, wote tungefutiliwa mbali. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, haujachelewa. Mchana wa leo yuko Yesu Sumbawanga na ana nguvu ya kufuta dhambi. Mamlaka ameweka juu yetu sisi, tukikufungua umefunguliwa na mbinguni. Amen, amen, amen. Haleluya. Tikiza jirani yako, mwambie wawawa, mwambie usijikatie tamaa. Wanakusema sana, lakini bado Yesu anakuhitaji. Yesu anawahitaji hao watu. Jioni ya leo hao ni wageni rasmi. Jioni ya leo mbingu zinawahitaji. Jioni ya leo malaika watasimama kuwashangilia. Jioni ya leo ni wana wa Mungu. Haijalishi uliua wangapi, haijalishi ulizini na wangapi. Walikuweko makahaba kina Rahabu, lakini walipata neema ya kusamehewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimemwona mchungaji wangu pale Sungura, rafiki yangu sana, na nilishafika pale kwake nikahubiri Injili. Nilitambulishwa na mchungaji mmoja anaitwa Kaspa wa Usinge, akaniambia kuna mchungaji huko Sumbawanga, maana pale Usinge kila mwaka anafanya mkutano, na yule mchungaji akisimama madhabahuni, cha kwanza anatambulisha uovu wake aliyokuwa anafanya kabla hajafutiwa dhambi. Alikuwa jambazi, anateka magari barabara hiyo ya kwenda Dar es Salaam pale na timu yake kubwa, jambazi. Alisamehewa. Sikiliza nikwambie, wewe jambazi au kibaka, bado hujafikia lengo ile. Wale waliteka na bunduki, lakini leo ni mchungaji tena kiongozi. Mpigie Yesu makofi, maana anaweza. Wala haijalishi umetenda dhambi ngapi, uliroga wangapi. Mwaka jana tulikuwa na mkutano huko maeneo ya Katoro. Haleluya. Waganga anakuambia jamani, nikitaja nilishaua wangapi, nimeroga wangapi hapa, wataniua. Ombeni tu sirisiri, lakini nilishaua, nilisharoga, nilishafanya vipi, leo wanamtumikia Mungu. Haleluya, haleluya wapendwa, hakuna cha mdhambi kwa Yesu anasafishwa, anasonga mbele. Haleluya. Hakuna cha kahaba kwa Yesu anasafishwa, anasonga mbele. Haleluya, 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 haleluya. Punga mkono wako juu namna hii, kila aliyeokoka na ushuhuda. Nataka nikwambie wewe mlevi, tulikuwa walevi zaidi yako. Kuna wachungaji hapa wengine walikuwa wauza gongo, lakini leo wanachunga makanisa na wako karibu na Yesu. Ameni. Kwa hiyo haijalishi ulifanya nini, nataka nikwambie leo msamaha umeshuka. Bwana alinionyesha watu wengi wanatembea wanafukuzana kama vifaranga vya kuku. Walipofika mahali hapa, Bwana aliwatakasa wote wakawa weupe. Amen, amen. Haleluya, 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 haleluya.
Punga mkono wako juu nikwambie, haijalishi uliua wangapi, haijalishi ulitembea na wanawake wangapi, haijalishi ulivunja ndoa ngapi, lakini msamaha ni msamaha. Aliyefanya dhambi moja, aliyefanya 100, wote wanasamehewa pamoja. Halo, halo, fanya namna hii, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Mwambie shetani leo niachie, mwambie shetani leo nipishe. Sema shetani sikutaki, sema namuhitaji Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Pasha, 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 moja, mbili, tatu, twende. Simama juu watu wote. Amen. Simama juu watu wote. Ukiona mtu hajasimama ujue amekalia.